Na mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya tiba za Kiafrika, nikukaribishe kwa mara ya kwanza kwenye chaneli yetu hii pendwa, na kuanzia hivi sasa kaa karibu nasi kwa kubofya subscribe, lakini bonyeza pia alama ya notification uweze kupata taarifa mbalimbali za masomo yetu mbalimbali tutakayokuwa tukikuwekea. Rasmi tumeanzisha channel hii kwa ajili ya kukupa wewe faida mbalimbali za tiba za Kiafrika, tiba za asili na kadhalika. Na kwa kuanza leo tutaanza kuangalia maradhi, matibabu, athari ya tiba za kemikali pamoja na ubora wa tiba za asili. Huku mwishoni tukikupa zawadi mojawapo ya namna gani ya kujitibu kwa kutumia tiba za asili. Maradhi ni nini, ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa? Maradhi ni ile hali ya mtu kujihisi tofauti katika kiwiliwili chake, hata kama asitambue aina ya hayo maradhi yaliyompelekea kuhisi hiyo tofauti. Hata hivyo, maradhi hujitokeza ama hupatikana kutokana na sababu maalum. Haiwezekani maradhi yapatikane tu, kama vile mtu kupatwa na maradhi kwa kula hovyo au kula chakula chenye sumu au kuingiwa na bakteria mwilini ama wadudu kama vile minyoo au kufanya kazi ngumu ambazo mwili utashindwa kuhimili vishindo. Tiba za Kiafrika ni tiba bora zaidi. Kaa karibu nasi, endelea kusubscribe channel yetu, usiache kubofya alama ya notification ili uweze kupata taarifa mbalimbali tutakapokuwekea mada mpya za tiba. Na nikuahidi tu, mwisho mwa video hii tutakuachia zawadi ya tiba, namna gani unaweza kujitibia kupitia tiba za Kiafrika. Kaa nasi mpaka mwisho wa video yetu ili uweze kupata faida hiyo. Tiba za Kiafrika ni zile tiba zenye kutumia mimea zaidi, matunda, maua na vitu kama hivyo. Hapa tukilinganisha na tiba zenye asili ya kemikali, wao hutumia zaidi mimea, lakini baada ya kuifanyia production ndani ya viwanda vyao huongeza kemikali mbalimbali ambazo kwao zinaweza kuwasaidia na hazitowapa side effect. Cha kuzingatia zaidi katika tiba za Kiafrika ni namna gani ambavyo wewe utapaswa kuwa makini katika maelekezo ili uweze kupata ubora wa tiba zetu. Na kama nilivyokuahidi, mwishoni mwa video hii nitakuachia zawadi ya tiba mojawapo ambayo itakusaidia katika maisha yako kama zawadi kutoka kwenye chaneli yetu. Pokea zawadi hii na tega masikio yako kwa umakini zaidi ili iweze kukusaidia. Katika nyakati za hivi sasa, wengi wetu tumetawaliwa na matatizo ya kuongezeka kwa uzito, uzito kuwa mkubwa mwilini, kutawaliwa na nyama uzembe, kitambi na kutawaliwa na nyama uzembe, kitambi na vitu kama hivyo. Ili kuondosha tatizo hili la uzito kuwa mkubwa mwilini na kupunguza nyama uzembe katika sehemu mbalimbali za mwili wako, tumia ndimu na asali ili kuweza kujitibia tatizo lako hilo. Unawezaje kutumia ndimu na asali? Kamua ndimu 4 ambazo zitakuwa zina maji ya kutosha. Kata ndimu zako 4, kamua kwenye glasi yako ndimu zako zote mpaka uhakikishe umekamua vizuri kabisa. Kisha changanya na kiwango cha maji ambacho kitakaribia kujaa glasi yako. Changanya na asali vijiko 2, koroga vizuri mchanganyiko wako huo na uhakikishe unatumia mchanganyiko huo ndani ya siku 7 kila siku asubuhi, huku ukijizuia kutumia chakula kingine chochote asubuhi hiyo mpaka mchana wake na jioni yake ndio uweze kutumia vyakula vingine. Na itapendeza zaidi ukitumia vyakula ambavyo havina nguvu kubwa kama vile matunda, mboga za majani na nafaka zisizokobolewa. Tiba hii itakusaidia zaidi kuondosha uzito mwilini na kuondosha nyama uzembe mfano kitambi na kadhalika. Nikuombe tena kwa mara ya pili usubscribe channel yetu na ubofye alama ya notification ili uweze kupata taarifa mbalimbali pindi tutakapokuwekea mada mbalimbali za tiba. Kaa karibu nasi katika chaneli yetu pendwa ya tiba za Kiafrika kwa faida mbalimbali za kitiba. Bye bye.